Naitwa Laiza, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Oya vipi?
Shwari kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Hivi ukapata bahati ukakutana na Mayere, utamshauri nini?
Kwa mimi kama mimi, ushauri wangu kama shabiki wa Simba na ninapenda mpira kiufupi na kiujumla, nitachomshauri Mayere, kitu cha kwanza aweze kuisaidia Yanga kimataifa. Na ninavyokuambia Mayere sio kwamba tu nanitaja Mayere kama ndo kwamba yeye kwamba vipi, naongea hivyo kwa sababu kila timu kuna mchezaji tegemeo, kwamba hata unavyoenda uwanjani kwamba si akili yetu yote inadili na mchezaji fulani. Hata linavyotokea jambo kuna mchezaji ambaye atanyoshewa vidole. Kwa Yanga kama Yanga kwa saizi, hata mtu wa kwanza kutaja matokeo yakipatikana dhaifu ni Mayere. Wachezaji wengine ambayo kwa sababu Mayere hawezi kucheza peke yake, kuna mzunguko wa wachezaji 11 uwanjani. Mimi nimezungumzia mchezaji kama ambaye anatazamwa kwa mashabiki. Unavyozungumzia Yanga, ukizungumzia mchezaji ambaye anatazama saizi kwa mashabiki wengi, utaambiwa Mayere ndio namba moja. Na unavyonitaja Mayere sio kwamba wengine hawafanyi vizuri, wote wanafanya vizuri. Akina Dickson Job, akina Ziziki, akina hata kama wengine hawachezi, hawaanzi kwenye kikosi, lakini wanaanzia benchi, lakini wakifika wanafanya vizuri tu. Ujue kila mchezaji anacheza kwenye position yake.
Yaani
Yaani kila mchezaji anacheza kwenye position yake. Sababu huwezi Dickson Job acheze kama anavyofanya Mayere, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Mayere anacheza mshambuliaji, Dickson Job anacheza kama beki wa beki. Na maana Dickson Job hata kama atacheza uwezo vizuri kwa kupambana, huwezi kumfananisha na nani? Na Mayere, kwa sababu anacheza position tofauti wote wawili, ila ni wote wachezaji wazuri na anaipigania Yanga kisawasawa kabisa.
kwa hiyo Mayere anatisha zaidi.
Anaweza kutisha, usiseme kutisha unakuwa unakosea, sema anajua. Ukisema anatisha inakuwa unakosea. Hakuna mchezaji anaotisha duniani hapa. Sema anaweza.
Nikikutana na Mayere, cha kwanza kabisa, sawa, nitampongeza kwa kazi anayoifanya. Sisi wananchi kama wananchi binafsi tunamkubali, sawa, kwa kazi anayoifanya. Pia akiwa kama mpambanaji, akiwa kama striker tunayemtegemea, tunayemwamini katika klabu yetu, pia nadhani ni anaweza akawa ni mchezaji ambao wachezaji wengi wanatamani kuwa kama Mayere, hususan mastriker wa ndani, hususan kama Mzize. Pia nitampongeza kifupi, ni mchezaji ambaye ana performance nzuri, ana mwendelezo, yaani ni mchezaji ambaye anaikofa vitu vingi uwanjani nje ya kufunga peke yake. Pia ni mchezaji ambaye ana spirit ya kupambana. Of course Mayere ni mchezaji na Mayere pia ni binadamu, kwa maana kuna wakati sisi kama mashabiki, mchezaji kuna wakati anaweza akapitia changamoto za kimaisha ambazo inaweza zikahusiana against yeye na familia yake, akashuka uwezo, akashuka kiwango, labda kuna mechi tatu nne anaweza asiperform vile ambavyo sisi tunavyotaka. Sasa mashabiki tumekuwa ni watu wa kuhukumu, sawa, bila kuangalia kuwa naye pia ni binadamu, ana familia na vitu vinavyomzunguka nje ya maisha ya mpira, sawa. So sisi kama mashabiki tunatakiwa tuwe wavumilivu hata pindi Mayere atakapokuwa afungi, lakini pia tunatakiwa tuwe bega kwa bega kumsupport, tukiamini kuwa ni mchezaji wetu ambaye ni tegemezi na ametupa mafanikio kwa kipindi ambacho akiwa ndani ya Yanga.
Poa.
Poa poa.
Vipi?
Shwari shwari.
Fresh.
Fresh.
Hivi pop ukakutana na Mayere, hivi utamshauri kitu gani?
Nani Mayere? Ah, Mayere nitakachomshauri mimi kwanza aongeze bidii. Kwa sababu unajua katika timu ya Yanga pale ndo mchezaji wao tegemezi. Umeelewa? Yaani lazima aongeze bidii. Kwa sababu Mayere anajua. Yaani ukweli. Mimi mshabiki wa Simba sitaki naongea unazi. Mayere anajua. Kwa Afrika, kwa Tanzania hapa hakuna forward wa kumfananisha naye. Lazima useme ukweli. Mnyonge mnyongeni na mkaka yake mpeni tu. Yule jamaa anajua. Aongeze tu bidii hata kama nikikutana naye bwana, ongeza bidii. Kwa hata mimi mwenyewe alivyonifunga goli ngapi zile leo iliniuma. Kujua anajua jamaa. Kwani tuongee unazi? Kujua anajua, ushabiki tuache pembeni. Tuongelee soka. Mpiga mama yale anajua. Kikutana lazima nimwambie ongeza bidii uwavushe Yanga. Sababu sasa hivi hata Yanga ikiingia uwanjani bila Mayere hakuna kitu. Hakuna kitu. Tunaona siku zote Clement anacheza pale hakuna jambo lolote. Mayere ndo mpambanaji.
Unawashauri nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga nawashauri tu kwamba wazidi kujitokeza uwanjani kwa wingi kama sisi wana Simba tunavyojitokeza kujaza uwanja nini fresh.
Poa, umetisha.
Na manake.
Vipi?
Wema.
Hivi ghafla ti unakutana na Mayere, hivi utamshauri kitu gani?
Simshauri kitu chochote kile kwa sababu simkubali.
Umkubali kwa nini?
Kwa nini?
Simkubali tu kwa sababu sio mshabiki wangu kwanza, ndio maana simkubali. Kwa hiyo sio mshauri kwa jambo lolote lile. Ndio hivyo.
Kwa hiyo unashabikia timu gani?
Mimi mnyama kiukweli. Yaani mnyama kulialia, kugaragara hata kwenye matope kabisa. Yeah.
Du.
Yeah, ndio hivyo dadangu. Yaani Mayere simkubali. Yanga yenyewe kwanza sikubali tu. Yaani kwanza bila Yanga Tanzania mpira ungeenda mbele kabisa. Bila Yanga wasingekuwepo Yanga mpira ungeendelea mbele sana.
Unawashauri nini timu yako hiyo ambayo unaikubali?
Amina shauri kwanza waendelee kuboresha kikosi, hususan kwanza pale namba 6, kama namba 6 kumsaidia Kanuti hamna. Tulitegemea kama Sawadogo atakuja kukava nafasi ya Tadeo kama Tadeo Lwanga, ila bado hajafika wala nini. Pale viongozi wa Simba pale wametudanganya, wametupiga kiukweli. Ile garasa ile yani gunia kabisa, hamna kitu mle. Hamna kitu mle yule mchezaji.
Poa, nakutakia kazi njema.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hivi ghafla ukakutana na Mayere utamshauri nini?
Ushauri wangu kwa Mayere kama mchezaji, aongeze juhudi kwenye kazi yake, kwa sababu mpira ndo kazi yake. Yeye amechagua mpira ndo kazi yake, basi aongeze juhudi kwenye uchezaji wake mpira. Pia awaheshimu viongozi wake na waajiri wake waliomwajiri, ajue ni mwajiri wangu, kwa sababu wachezaji wengi wakija Afrika wanakuja kusikiza maneno ya washabiki na watu wengine wa pembeni. Matokeo yake anakuja kumkuta mheshimu bosi wake, anakaa nyumbani anasikiza mashabiki. Mashabiki mwisho wake wanamharibia kazi, kwa sababu ile ni kazi yake, naye ndo amechagua kuwa ni kazi yake. Awe na heshima kwa viongozi wake waliomwajiri, mashabiki wake na watu wote wanaomzunguka yeye kama mchezaji.